Dunia Duara tuangazie yale yote yaliyojiri kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Jina langu ni Zaituni Hussein. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi kufikia tamati. Kwa kuanza na habari za kitaifa, Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali inatambua kazi kubwa inayofanywa na wawekezaji katika kukuza uchumi na kutoa ajira, na ili kuchagiza uwekezaji wa ndani na wa nje, serikali imeweka sera rafiki kwa uwekezaji na ufanyaji biashara. Tupate taarifa kamili.
Rais Samia ameyasema hayo wakati akihutubia kwenye kongamano la wafanyabiashara wa Oman na Tanzania lililofanyika mjini Muscat, Oman, ikiwa ni sehemu ya shughuli kwenye ziara yake ya siku 3 nchini humo. Samia amesema Tanzania ina mazingira rafiki ya uwekezaji na kutaja sababu zinazovutia uwekezaji kuwa ni pamoja na amani na utulivu na udugu wa kiutamaduni kati ya Watanzania na watu wa Oman. Aidha, Rais Samia ameshuhudia utiaji saini wa ushirikiano kati ya Tanzania na Oman na kutembelea kituo cha matibabu ya saratani nchini Oman pamoja na kuangalia shughuli mbalimbali za utamaduni na historia ya Oman katika makumbusho ya taifa hilo yaliyopo Muscat.
Resources, tourism, manufacturing services, transportation, telecommunication and infrastructure development. Ladies and gentlemen, we in Tanzania highly recognize the key role that investment plays in bringing about economic growth and employment. To encourage investment, both domestic and foreign, we have strived to make our policies friendlier to investment and business. I know there have been some challenges. I have to recognize this. There has been some challenges, some frustrations, but here I am, and take my word that I'm going to correct whatever happened before, and we are going to work together, trade together, invest.
Baadaye Rais Samia amekutana kufanya mazungumzo na kiongozi mkuu wa Oman, Sultan Haitham bin Tariq Al Said. Nikiripotia Mlimani TV, jina langu ni Sofia Mwilawa.
Serikali imeagiza mawakala wa barabara mkoa wa Iringa kuunda timu kwa ajili ya kuchunguza ajali za mara kwa mara katika eneo la Changalawe wilayani Mufindi kwenye barabara kuu ya Dar es Salaam kwenda Mbeya. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amesema hatua ya kuagiza kuundwa kwa kamati hiyo inafuatia kukithiri kwa ajali kwenye eneo hilo ambako wiki iliyopita watu 21 walifariki dunia kwenye ajali iliyohusisha basi dogo aina ya Costa na lori. Amesema eneo hilo ambalo limepewa jina la Majinja limekuwa likishuhudia ajali za mara kwa mara ambako Machi mwaka 2015 zaidi ya watu 40 walifariki dunia kwenye ajali baada ya kontena kuangukia basi la kampuni ya Majinja wakati dereva wa lori akikwepa shimo barabarani.
Si kutoa pole kwa wananchi wengi ambao siku za karibuni tumesikia wamepoteza maisha katika eneo hilo la Majinja, katika wilaya ya Mufindi, eneo la Majinja. Mheshimiwa Spika, kutokana na ukweli kwamba eneo hili limeendelea kusababisha ajali nyingi, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imeshawaagiza makao makuu TANROADS pamoja na mkoa TANROADS mkoa wa Iringa kuunda timu ambayo itakwenda kufanya study kujua tatizo ni nini ambalo limeendelea kusababisha ajali katika eneo hilo, ili kama ni swala la utaalamu kwa maana ya miundombinu ya barabara, timu hiyo iweze kuishauri serikali nini kifanyike ili kuondokana na ajali kama zinasababishwa na namna yote ya barabara.
Aidha, naibu waziri huyo amesema hatua za haraka ambazo serikali imechukua katika kupunguza ajali kwenye eneo hilo ni kuagiza TANROADS kuweka vibao vingi vya tahadhari. Naibu waziri huyo alikuwa akijibu swali la mbunge David Kihenzile wa Mufindi Kusini aliyetaka kujua ni hatua gani zimechukuliwa na serikali ili kukomesha ajali kwenye eneo hilo la Majinja.
Hatua za haraka tumewaagiza TANROADS mkoa wa Iringa waweze kuweka alama nyingi za kutoa tahadhari kwamba eneo hili ni hatari, ikiwa ni kuona pia na uwezekano kama wanaweza kuongeza matuta ili kupunguza ajali, ikiwa ni hiyo ni hatua za muda mfupi. Asante Mheshimiwa.
Mimi ni Damien Mnyikwa, Mlimani TV.
Na tukiendelea kuangazia taarifa nyingine, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Jumanne Sagini amewaasa wazazi, walezi, viongozi wa dini pamoja na serikali kushirikiana kwa pamoja ili kudhibiti vitendo vya kikatili dhidi ya wanawake na watoto. Shakira Mtambo na taarifa kamili.
Akijibu swali la mbunge Esther Bulaya bungeni jijini Dodoma, Naibu Waziri Sagini amekiri kukithiri kwa matukio ya ukatili, mengi yakiwalenga wanawake na watoto, na kueleza kuwa wanafanya vitendo hivyo wanatoka katika jamii.
Spika, ni kweli yapo matukio mengi yanaripotiwa ya uhalifu yanayohusisha mauaji, lakini na mateso kwa watoto, kwa wanawake, lakini wakati mwingine hata kwa wanaume. Mimi niseme Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, uhalifu ni zao la jamii. Ipo haja ya wazazi, walezi, watu wa dini, viongozi kama sisi kwa pamoja tushirikiane kukabiliana na uhalifu huu. Hata hivyo, jeshi la polisi kila inapotokea kupata taarifa ya uhalifu huu huchukua hatua bila kumchelea mtu. Kwa hiyo niahidi tu Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Bulaya, tutaendelea kushirikiana na wadau wa amani kokote walipo ili kudhibiti matendo ya namna hii kwenye jamii zetu.
Aidha, Naibu Waziri Sagini amesema jeshi la polisi limejipanga kuhakikisha linakomesha matukio ya kihalifu vikiwemo vikundi vya vijana wanaojiita panya kaloa wanaodaiwa kufanya matukio ya kihalifu ikiwemo uporaji mjini Dodoma.
Spika, kama ambavyo tunapiga vita makundi yote ya uhalifu, awe mtu mmoja au vikundi, kama ilivyokuwa Panya Road Dar es Salaam, namhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba kwa Dodoma hiyo kazi pia imeanza na baadhi ya vijana wa aina hiyo wameshatiwa nguvuni. Sasa hilo sema la eneo gani umetaja, kata ya hawa panya nini Karoga, Mheshimiwa, tutashughulika nao hawa. Baada ya kikao hiki taongea na mbunge ili anieleze kwa ufasaha ni eneo gani na kundi hili, ili askari wetu wa jiji la Dodoma waweze kushughulika nao.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi Shakira Mtambo.
Jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani limesema kuwa chanzo kikuu cha ajali za barabarani ni madereva kuendesha vyombo vya moto kwa mwendo kasi na kutozingatia alama za usalama barabarani. Athmani Nzima na taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na Koplo Abdallah Ismaili kutoka makao makuu ya kitengo cha usalama barabarani wakati akizungumza na Mlimani TV kwenye mahojiano maalum. Koplo Ismaili amesema mwendokasi huo wa madereva na kutozingatia sheria za usalama barabarani zimesababisha ajali nyingi ambazo zimegharimu maisha ya watu na kuwaacha wengine na ulemavu wa kudumu.
Ajali za barabarani tunaenda zaidi kuangalia yale madhara ambayo yanakuwa yanatokea, na madhara makubwa ambayo tumekuwa tukiyaona ni vifo, ulemavu, lakini kupoteza pia nguvu kazi ya taifa, lakini vile vile uharibifu wa mali pamoja na miundombinu ambayo serikali imekuwa imewekeza.
Kuhusu njia za kuzuia ajali hizo za barabarani, Koplo Ismaili amesema sio wajibu wa jeshi la polisi peke yao, bali ni wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha kuzuia ajali za barabarani.
Swala la usalama barabarani ni mtambuka. Haiwezi tu kuwa jeshi la polisi ama madereva wao au wasafirishaji wakawa na wajibu wa moja kwa moja katika kuzuia ajali. Lakini zaidi pia wanahabari wana wajibu, madaktari, wanasiasa na viongozi hata wa ngazi za juu wa serikali au na taasisi pia za kiraia, makanisani, msikitini na sehemu zingine mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine wale aidha waumini wao, wapiga kura wao, kwa maana labda kama ni mbunge au diwani, inapotokea ajali na maana unapoteza wapiga kura, ina wajibu pia kuangalia namna gani inaweza kuzuia hizi ajali za barabarani.
Mimi ni Athmani Anzima, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kaimu mkurugenzi wa mawakala wa usajili wa makampuni na majina ya biashara BRELA, Meirad Rweyemamu, ameyataka makampuni yenye mgogoro yafike kutatuliwa changamoto zao katika wiki hii ya suluhisho ya BRELA. Akrem Kumbata na taarifa zaidi.
Kutokana na uwepo wa changamoto mbalimbali katika makampuni hapa nchini, hatimaye idara ya makampuni na majina ya biashara BRELA wameandaa wiki maalum ya kutatua migogoro hiyo, ambapo kaimu mkurugenzi wa BRELA Merad Rweyemamu ameyataka makampuni yenye changamoto hizo yajitokeze kutatuliwa changamoto zao.
Ni kama binadamu. Makampuni kama ilivyo kwenye sheria ni legal entity.
Kwa hiyo as long as ni legal entity ziko prone, ziko katika hali ya kuingia kwenye migogoro yenyewe na makampuni mengine au migogoro ndani ya kampuni zenyewe. Tumekuwa tukiitatua kadri inavyowasilishwa kwa msajili, lakini migogoro ipo na haitaisha kwa sababu ni entity ambazo zinafanya kazi. Kwa hiyo as long as zinafanya kazi, migogoro itakuwepo, na ndio maana tumeona kwamba tuwe na wiki ya suluhisha na BRELA ili sasa tuitatue kwa ukubwa wake. Kwa hiyo tunatarajia hii wiki tutatue migogoro ya kutosha, makampuni yaweze kufanya kazi. Migogoro ipo na tunaendelea kuitatua. Ni mojawapo ya jukumu la msajili wa makampuni kuwasikiliza na kuwashauri na kutatua pale ambapo majukumu yake kisheria yanamruhusu.
Kwa upande mwingine, Meradi Rweyemamu amesema kuwa migogoro katika kampuni husababisha utendaji wa kampuni kushuka.
Ukishakuwa na migogoro kwenye makampuni, ina maana na utendaji kazi wake unashuka. Ina maana kampuni hazitafanya kazi vizuri, waajiriwa watapata shida, hawatalipwa mishahara. Kama mkurugenzi anakataa kusaini cheki kwa sababu mkurugenzi mwingine yupo, kama mwanahisa anakataa kutoa mtaji, ina maana kampuni inakufa. Kwa hiyo impact tunatarajia ni kwamba makampuni yatakuwa na afya njema, yataweza kuajiri, yataweza kulipa kodi, na mwisho wa siku biashara itafanyika, tutaona mzunguko wa kifedha unakuwa mkubwa kwa
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wakati dunia ikiadhimisha siku ya uelewa wa albino, serikali imeombwa kushirikiana na viongozi wa dini kwenda maeneo ya vijijini kwa ajili ya kuongeza uelewa kwa wananchi.
Kuomba wamishonari wa dunia ya kisasa, viongozi wa dini zetu wapeleke neno la Mungu vijijini, wasiishie kuhubiri Uislamu na Ukristo wao mijini, waende vijijini. Ukipeleka Mungu, ukimsadiki Mungu, kuna vitendo abadan huwezi kuvifanya. Maana yangu ni kwamba natumia fursa hii sasa kuwaomba wamishonari, mashehe, viongozi wa dini ya Kikristo, twendeni, msikae mijini, twendeni vijijini. Msiangalie watu wana majina anaitwa Abdalla na Juma mkadhani dini zenu. Hawana dini hawa, wameadapt hayo majina ni kwa mazoea tu, lakini hawana imani ya dini. Na ndio challenge tunaipata Tanzania. Challenge kubwa ya mauaji ya maalbino, mauaji ya wazee ni kwa sababu watu hawamwamini Mungu, hawana dini. Tutahangaika we kuweka mapolisi kuwalinda watu. Kama watu hawana dini, kufanya vitendo vya kishenzi ni rahisi. Mtu anayeamini katika Mungu, anaamini katika Muhammad ndo mtume wake au Yesu Kristo kiongozi wake, hawezi kufanya vitendo vya kiovu, hawezi, sababu watu hawana imani ya dini. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali kushirikiana na taasisi za kidini kupeleka neno la Mwenyezi Mungu katika maeneo ambayo dini haipo. Utakuta kijiji kizima hakina msikiti, hakina kanisa. Unashangaa kijiji kikubwa kama hiki hakuna msikiti, hakuna kanisa. Wanaishije hao? Wanaishije hao?
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema kuwa wapo tayari kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi Agosti 23 kwa kuwa sensa ni muhimu kwa ajili ya mipango ya maendeleo.
Na mimi naitwa Isaka Edward Lenge. Kwa huo umuhimu wa sensa ni kitu kizuri sana, make ni kutambua kwanza binadamu nchini hapa tupo watu wangapi, na mimi mmojawapo, na maana hiyo mwezi wa 8 ukifika na mimi nakuwa namba 1, sitochelewa kuja kujiandikisha, nitakuwepo.
Naitwa kwa majina naitwa Sekion Alam Biulugu. Uelewa wangu mimi kuhusu sensa naelewa kuwa ni mfumo wa kuhesabu wananchi ili hata kama kunatokea msaada wa aina yoyote, wananchi wawe tayari wako kwenye idadi kadhaa.
Sensa ni kitu muhimu sana kwa Tanzania kwa sababu kinatupa manufaa kwamba ukihesabiwa unaweza wakajua idadi na namba ya watu ambao wapo Tanzania, na pia vile vile kwenye manufaa kuna economic benefits ambazo tunapata katika Tanzania. Kwa mfano, kipi kiendeshwe katika hii nchi ya Tanzania ambacho kinaweza kagea manufaa sana sana wa Tanzania. Na pia vile vile katika hizi political instability sehemu gani ambazo zinatokea hasa kwa watu ambao wame be affected na hizo vitu.
Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Bodi ya Utalii Tanzania TTB imekabidhi vifaa vya michezo kwa timu ya taifa ya mpira wa kikapu TBF Ya vijana chini ya miaka 18 inayoshiriki mashindano ya kufuzu fainali za Afrika kwa vijana nchini Uganda. Taarifa ya Sofia Malaki inafafanua zaidi.
Akikabidhi vifaa hivyo kwa uongozi wa mpira wa kikapu katika ofisi za Bodi ya Utalii jijini Dar es Salaam, kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania Felix John amesema vifaa hivyo vitasaidia kuendeleza mkakati wa kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo hapa nchini.
Matumaini yetu ni makubwa kabisa kwamba zinakwenda kutumika kimkakati kuweza kupromote Destination Tanzania, na hiyo ni kwa sababu mashindano haya yatakuwa yanafuatiliwa na kuonekana kote barani Afrika, na hilo Afrika ni moja kati ya masoko yetu ya kimkakati, tunaita soko la kikanda. Kwa hiyo tunaamini kwa kuwa yameandikwa Visit Tanzania yatajenga hamasa ya watu kutaka kutembelea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuweza kutembelea vivutio mbalimbali vya kipekee vilivyopo katika nchi.
Rais wa mpira wa kikapu hapa nchini Michael Kadebe amesema vifaa hivyo vitasaidia kuongeza ari katika mashindano hayo na kuwaahidi Watanzania kuleta ushindi nyumbani na kutangaza vivutio ili kuongeza uchumi kupitia fursa ya michezo.
Wizara ya Maliasili na Utalii wamefanikisha kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda kutangaza utalii. Timu yetu imeondoka na vijana 12 wa kike na 12 wa kiume na pamoja na viongozi, makocha na madaktari. Jumla tuna msafara wa watu 38 ambao walishafika Kampala. Kwa hiyo tunategemea ushindi, tunategemea kupitia mashindano hayo pia kusaidia na kuonyesha kwamba nini kinachopatikana katika maliasili zetu na utalii Tanzania. Na tumeona katika kipindi cha karibuni Mheshimiwa wetu Rais amekuwa akitangaza utalii kupitia Royal Tour. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya michezo, lakini tunajua kwamba kuna mahitaji makubwa sana kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi kupitia katika maliasili na utalii. Kwa hiyo pamoja kwamba tunashiriki michezo, lakini tunahakikisha kwamba tunatangaza vivutio vyetu tulivyo navyo.
Zaidi ya shilingi milioni 6 zimetumika kununua vifaa hivyo ambavyo ni pamoja na jezi 24 kwa vijana wa kike, jezi 24 kwa vijana wa kiume, tracksuit 35, socks pamoja na mipira. Mlimani TV, elimu kwanza.
Kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Yanga na Coastal Union, msemaji wa Yanga Haji Manara amesema timu hiyo ina kila sababu ya kushinda mechi hiyo ili kutangazwa mabingwa wa msimu kwa mwaka 2021-2022. Leila Said Kes na taarifa kamili.
Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union, hatimaye msemaji wa Young Africans Haji Manara amesema kuwa mchezo huo utaenda kuwatangaza kuwa mabingwa wa NBC katika msimu huu wa 2021-2022.
Ni siku ambayo tunakwenda kutengeneza historia iwapo kama tutapata matokeo. Kushinda ubingwa mara 28 sio kitu rahisi rahisi. So far sisi ndio bingwa wa muda wote wa Tanzania. Mimi sipendi sana kutumia neno la bingwa wa kihistoria. Napenda kutumia champion of all time, bingwa wa muda wote. Lina heshima hili jina. Yaani jina lenye heshima, bingwa wa muda wote. Kama vile Manchester United alivyokuwa bingwa wa muda wote wa Uingereza, au Real Madrid bingwa wa muda wote wa Europe, au Ahli bingwa wa muda wote wa Afrika, basi Tanzania bingwa wa muda wote ni Young Africans Sports Club. Na tuna mataji 27. Mungu akitujalia tunakwenda kupata taji la 28 msimu huu, na tutafurahi sana tukilipata Jumatano.
Na mimi ni ripota wako Leila Saidi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, taarifa yake Leila Said Kes inatufikisha tamati mwa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Zaituni Hussein, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo.